الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani tukufu anatuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkianza kutaka kuzidhibiti ama kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtoweza kuzidhibiti, ni nyingi sana neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutaangalia moja tu kwenye neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo neema kama hii ikiwa hata una degree, hata una kazi, hata ni pilot, hata uwe mtu wa chini kabisa, unahitaji bila neema kama hii huwezi kufanya chochote kabisa. Ni neema ya macho. Ikiwa wewe ni daktari, utafanya vipi operation ikiwa macho hayaoni? Ikiwa wewe ni pilot, utapeleka vipi ile ndege ikiwa macho hayaoni? Ikiwa wewe ni dereva, utapeleka vipi? Uwe na digrii sampuli zote, lakini neema hii Mwenyezi Mungu akichukua utakuwa ni mtihani kubwa. Na ukitaka kujua neema ya macho, mwangalia yule ambao haoni. Ndugu yangu, leo alhamdulillah weza kusimama hapa ukatembea ukaona kuna shimo pale, waliona, wasongea, wafanya kazi zako zote kwa neema ya macho. Ni neema ambayo itakana mwanadamu aitambue, alafu amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aitumie kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anatukumbusha neema kubwa kama hii. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mola Subhanahu wa Ta'ala, tulipoletwa tukazawa tukaletwa hapa duniani, tumezaa mama zetu, hatujui chochote. Huwezi kujilisha, huwezi kujivesha, huwezi kujisafisha, husikii wala huoni. Anasema wajaala lakum as-sam'a wal absar. Kwa neema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala akakupa masikio ambayo yana process mambo mengi. Utakuwa na marafiki 1000, kila mmoja akizungumza bila kumuona utajua huyu ni mtu fulani. Nyumbani uitwe akuite mamako, hukumuona unajua huyu ni mamako. Akuite watoto wako, out of 20 of them, sauti ije ni yule wa 17 tayari ikiingia ina process inakwambia ni fulani, inatoa jina. Shika kompyuta na macho. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa macho. Tutakuja kuangalia macho kama haya ni neema kubwa sana, vipi wengine wanatumia kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na vipi wengine wanatumia kumuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Macho kama haya, ikiwa sisi tumeletwa duniani, lengo kubwa ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Moja kwenye viungo zako muhimu ni macho. Ibada ya macho ni vipi na maasi ya macho ni vipi? Tumtii Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kueleza na maasi tuepuke na maasi kama hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala tena kutukumbusha neema ya macho anasema alam naj'al lahu aynayn, huyu mwanadamu hatukumpa haya macho mawili ambayo yanamwezesha kufanya kila kitu, kila kitu. Wewe mpaka ukataka kuoa tu, wewe una madigrii, una manyumba, una nini, ukienda kutafuta mke, ikiwa huoni macho yule mwanamke moja kwa moja haoni.
Ni aibu, lakini ni mtihani. Mara nyingine ni mtihani, si kwa mtu muumini, si kwamba ni negative kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa, anakupa ile neema, pengine anawanyima, akiwanyima hapo hapa kwengine. Sasa ni neema kubwa, na watu kwenye neema hii ya macho kuitumia wanagawanyika sampuli mbili, wanasema fashakirun wa kafirun. Kuna wale wenye kushukuru ile neema, kuna wale walioikufuria ile neema ya macho. Kuishukuru ni vipi? Ni kwamba kushukuru kwa ulimi wako, alhamdulillah, neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama si haya macho mimi ningeweza vipi kwenda msikitini? Ningeweza vipi kwenda kazini? Ningeweza vipi kufanya haya na yale? Unazungumza na alafu ndani ya moyo wako kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na alafu kuonyesha kwamba umeshukuru, lazima ile neema uitumie kwa njia ya kumridhisha Allah. Ikiwa hukuitumia kwa njia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukushukuru ile neema. Wangapi leo ndugu zangu? Wangapi leo? Nilikwenda kwenye rihla ya da'wa, nilikutana na jamaa hivi kabla miezi miwili na kidogo, anatoka takriban ni kama chuda. Subhanallah, haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Anatoka takriban ni kama chuda, yuaja hapa kusali salatu fajr na haoni. Mpaka nimemrekodi nikashangaa, nikamuuliza ni vipi? Subhanallah, sema na hata tena swala zake tano hata moja anajua wakati fulani nitakuja, anakuja hivyo hivyo polepole na nini. Mwanzo sala nyingine yochukuliwa ashikwe mkono na mtoto wake, magari mani, lakini alfajiri anasema mimi mwenyewe na miaka 20 na mimi na wewe wenye macho, wenye magari. Mmoja alionekana msikitini, jirani ya msikiti, ana kamba mbili, moja huivuta akaenda msikitini, nyingine huivuta akarudi nyumbani. Mmoja akamwambia, muda gani wafanya hivi na kwa nini? Akaambia, mimi nimepata mtihani kwamba haya macho sioni, lakini nitajibu vipi na Mola wangu ilhali nasikia hayya ala salat, mimi nasikia kuadhiniwa hayya ala falah, nitasema nini? Asema mimi miaka 50 nafanya hivi, naenda nikirudi. Mmoja kipofu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hali yangu na yako ndugu yangu, jiulize na lazima tujibadilishe. Akaambia, ya Rasulullah, mimi sioni, je, nitasamehewa nisiswali jamaa nibakie nyumbani? Akaambia sawa, lakini akamuuliza, je, wasikia nani? Akaambia nasikia. Akaambia kuna tena msamaha, fanya maarifa uje. Mimi na wewe tutasema nini ndugu zangu? Yule mwenye kipofu akija mwombe Mwenyezi Mungu, mimi miaka 50 sikukosa salatu jamaa hata moja. Na wewe mwenye gari yako, nguvu zako, macho yako na kila kitu, uende pengine miaka 50 kusali salatu fajr kwa jamaa, utasema nini mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kuishukuru ile neema ni kuitumia kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuikufuru ile neema ni kuitumia kwa njia leo, subhanallah, tutakuja kueleza haya macho imekuwa ni moja kwenye viungo ambazo za maasi Mwenyezi Mungu sana. Masimu haya ukifungua kidogo, imekuwa mpaka ndani ya msikiti mtu hana pesha afungue kwenye Facebook yake, pengine khutba ile ya Kiarabu haelewi, aingie kwenye Facebook yamepostiwa mapicha, mwanamke yuko uchi, manini ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata haya, hata dakika 15 hizo ndani ya msikiti. Macho haya zamani ilikuwa tukisengenya ni ulimi na masikio yasikie, leo waweza kusengenya hata usizungumze, macho angalia, vidole bandika, pa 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 pa, sengeza, sambaza, fanya, waangalia. Ni hatari, lazima turudi nyuma. Na yule ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani ya macho kwamba haoni, si kwamba anamchukia, ni mtihani. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akimpenda mja humpa mtihani. Na tena anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha ibtalaytu abdi bihabibatayhi, nikampa mtihani mja wangu na vipenzi zake viwili, macho haya mawili yakawa hayaoni, Sabara, akafanya subra na alipomwandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awadtuhu minhuma aljanna, badili yake nitakuja, malipo yake nitakuja, nitampa pepo. Leo ni neema kubwa sana ndugu zangu, na waambiwa mtu kukosa kuona si haya macho iliyotajwa kwenye Qur'ani, ni kwamba wewe hapa kwenye moyo wako ndio kipofu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema fa innaha la ta'mal absar, usione kwamba macho haya ndio mtu amekuwa kipofu, ni kipofu, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, kipofu wa moyo ambao hauoni haki. Kama mtu nani ni zake na kila kitu, haki haioni. Hii hapa mtume wa haki, Qur'ani, kila kitu kamwonyesha kila njia, macho yamekuwa ya moyo yamefungika. Na haya macho mara nyingine unakuwa umepata mtihani, lakini Mwenyezi Mungu akakulipia mambo mpaka yule mwenye macho akaona haya. Kuna mtu kila siku anasoma Qur'ani juzu 10 na macho haoni. Kuna mwingine ndugu yetu anakaa hapa hapa mbele ya mlango, ana kitabu anakigusa hivi na yasoma, yuenda nacho kwa mkono hivi. Kuna mwingine ni hafidhu Qur'an, wewe una macho, yeye amehifadhi Qur'ani. Hapa Mombasa kulikuwa na competition ya Qur'ani, aliyoshinda akapatiwa tikiti kwenda Umra ni kijana ambaye haoni, rafiki yangu mmoja haoni, na ameshinda na ni imamu msikiti fulani huko pale Likoni, na haoni, amezaliwa haoni. Leo wewe una macho pengine na upewe Qur'ani usiweze kusoma, uiangalie hivi, pengine unayo yale macho husomi ile Qur'ani. Sasa ni neema, unaambiwa ni macho ya moyoni. Kuna wanazioni wangapi ambao hawaoni? Mwangalie moja kwenye mwanachuoni mkubwa Kishki wa Masri, alikuwa haoni, lakini ukisikiza hutuba zake na vitabu alioziandika na nini utashangaa wewe mwenye macho. Subhanallah. Twende ayuha alahbabu fillah, kuna viungo saba kwenye mwili wetu tumeambiwa lazima tuzihifadhi, ni sababu za kukupeleka peponi ama motoni. Na kwenye kufunga lazima uhakikishe hizi viungo saba pia zimefunga. La kwanza ni macho. Haya macho lazima yanakuwa ni sababu ya kukupeleka peponi ukiyatumia kwa njia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yanakuwa ni sababu ya kupeleka motoni ukitumia kwa njia ya kumudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye kufunga unaambiwa si tu kwamba unakaa njaa na kiu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wangapi watakuwa wamefunga na njaa na kiu, lakini hawana chochote kwenye saumu yao. Macho yaangalia yakiendelea, ulimi unasengenya, masikio yanasikiza, miguu yanakwenda mahali. Umefunga nini? Sasa anasema kwenye viungo saba mwanadamu Muislamu lazima azihifadhi vizuri. Ya kwanza ni haya macho mawili ambayo ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili kuzihifadhi ni haya masikio mawili, lazima yanakuwa sababu ndugu yangu kwamba umesengenya. Mara nyingine utakaa tu wewe wamsikiza mtu kuzungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wenye kusengenya wanashirikiana, yule mwenye kuzungumza na yule mwenye kusikiza. Huyu anasengenya na ulimi, huyu anasengenya na masikio yake kumsikiza. Msikie tu ndugu yako yuaenda kumzungumza mtu, alghiba ni kwenye madhambi ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, nyama ya ndugu yako aliyokufa utapenda? Upende. Sasa masikio tuyahifadhi ndugu zangu. Hizi viungo saba zimekuwa zinashindana kwenye maasi. Cha tatu, kiungo cha tatu lazima ukihifadhi, itaweza kuwa ni sababu kupeleke juu kabisa kwenye pepo ama chini kabisa kwenye jahannam. Ni ulimi, alisan. Kwenye viungo hizi saba, ulimi unaweza kuwa ni sababu uende highest level of jannah. Na wengine wanaambiwa, mmoja kwenye mashehe zetu nikisoma kwake alisema, nilipokuwa mdogo nimeanza kwa siku nikimswalia Mtume kwa mara 1000, Ijumaa mara 3000.
Nilipokuwa nimeona umri umekwenda mbele, kila siku nikimswalia Mtume mara 10,000, siku ya Ijumaa mara 100,000. Ulimi ni ule ule. Wewe utakaa maskani umsengenye huyu, umtukane huyu, ufanye huyu, yule mwenzako yakuta tu yeye pole pole tu. La ilaha illa Allah kwa pia anasoma mara 10,000. Qur'ani yasoma mara kadha. Alimamu Shafi'i anakwambia uhibbu salihina wa lastu minhum, mimi napenda watu wema lakini mimi si mmoja wao. Waambiwa Qur'ani Ramadhani yamaliza mara 60. Ulimi ni huyu huyu. Usiku mchana anasoma anaimaliza, na usiku anaimaliza mara 60. Tena akuambie mimi napenda watu wema lakini najiona si mmoja wao, sijafika daraja yao. Lingine hiyo alhababu fillah kwenye hizo saba ni mikono haya miwili. Mikono haya yanakuwa ni njia ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye kutoa, kwenye kusaidia, kwenye kufanya yote. Lakini mkono kama huyu huyu ndiyo haramu, ndiyo riba, ndiyo kupiga, ndiyo kufanya. Lazima Muislamu ahifadhi mikono yake, aangalie nacho kidara, huyo nayo mdara ni halali yangu, haya mali nayodara kwa mkono wangu ni halali, Mwenyezi Mungu ataridhika. Ikiwa siwachana nayo ndugu yangu, riziki zako umeandikiwa, uongezewi wala upunguziwi. Kiungo kingine ambacho lazima kukilinda kihifadhi ni haya miguu miwili. Miguu miwili lazima uiangalie ndugu yangu. Kuna mtu shekhe hapa, Sheikh Nureini, ambaye alikuwa ni imamu hapa akiswalisha, yeye anasema nimeanza uimamu nikiwa miaka 15 na akiondoka duniani takriban miaka 80. Anasema miaka 60 na sikumbuki kuadhiniwa nje ya msikiti. 60 years na zaidi. Mimi si kwamba nimekosa salatu jamaa, sikumbuki kwamba nimeadhiniwa nje, kumeadhiniwa na mimi niko nje. Si masahaba juzi hapa tuko na yeye, Mwenyezi Mungu awarahamu na sisi pia ndugu zangu. Sasa miguu miwili wengine wapeleka mahali pa khairi, mahali pa kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wengine yakawapeleka mahali ambapo hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya miguu yakawa ni sababu ya kupelekwa pabaya, waliyadhu billah. Viungo saba tulisema ni macho haya mawili, masikio mbili hizo, ulimi tatu, miguu nne na mikono tano, na walfarj, tupu yako. Tupu yako uitumie kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, na kule kulala na mke wako kwa halali ni sadaka. Akamwambia ya Rasulullah, je, mmoja wetu aone raha zote hizo na apate na thawabu? Akaambia, waonaje akifanya kwa haramu, mbona ni iqabu, ni zinaa, ni madhambi makubwa, na akifanya kwa njia ya halali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa dhuria saliha, wale watoto ukiondoka zile thawabu unaendelea kuzichota ukiwa ndani ya kaburi yako, ile ndugu yako kuitumia kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumeambiwa kwamba tumeamrishwa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kutumia viungo zote zote. Sasa tuangalie haya macho ndugu zangu, ibada yake ni sampuli gani? Tumwabudu vipi Mwenyezi Mungu kutumia haya macho? Ya kwanza anasema an-nadhru fi malakuti samawati wal ard. Haya macho kutumia kuangalia Mwenyezi Mungu mambo aliyoyaumba. Angalia msikiti tu huyu, ukitolewa hizi pila na nini waweza kuanguka, lakini angalia mbingu mzima, dunia mzima, kuna pila hata moja imezuia. Ardhi hapa kutile kitu kidogo toke maembe, kule kidogo pilipili, kule kidogo tikiti, kule chochote unachokila chatoka kwenye ardhi. Lazima tutadabbar, tufikirie hizi ardhi. Na inna Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al-Imran anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, wale wenye kuzingatia ule mchana kuja on time, ule usiku kuondoka, watu wakawa usiku wanapumzika, mchana unakuja wanakimbia makazini. La ayatin li ulil albab, ni Ni aya hizi, ni miujiza mikubwa na ni alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye kutafakari. Ndio leo waambiwa China yajaribu kutumia mabilioni kwamba ati wa create artificial sun, kwamba mchana pia kuwe usiku pia wabadilishe. Subhanallah, wakajaribu kiasi gani wataweza? Area fulani hapa Kenya itakuwa ni giza, Canada kule itakuwa ni giza, kuna US, kuna wapi, dunia nzima Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwapeleka kila kitu, na alhamdulillah. Sasa mmoja alikuwa ni kipofu, aliulizwa kuna kitu gani wewe unatamani? Anasema mimi ni hafidhul Qur'an. Angalia neema kiasi gani, haoni hata kwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yale maneno yote ameyahifadhi ndani ya moyo wake. Sasa akasema mimi ninapofika tu ile aya, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, je, hawaangalii huyu ngamia alipoumbwa aweza kutembea miezi mitatu safari ngamia. Zamani kwa hakuna ndege wala magari wala nini, safari akaenda haji na mangamia ikienda na nini bila kuhitaji maji na mengine yote, na alipoumbwa kuna mengi ndani yake. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Sema mimi kisikia ila samai sijui ni kitu gani. Ndio yule kipofu akiuliza, huyu kuku na ndovu nani mkubwa? Hakuona maskini, asikia ni kuku na yasikia huyu ni ndovu. Sasa huyu asema mimi ninapofika hii ni aya, ndio nasikitishwa Mwenyezi Mungu. Je, hawaangalii wakazingatia? Natamani na mimi kuona tu hata kama ni mara moja. Sasa mwingine naye ni kipofu, ya alhababu fillah, alipoona madhambi anasikia alivyokuwa mengi, kasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amechukua macho yangu mimi, madhambi ya macho alhamdulillah, sitohesabiwa, sina macho. Anasema afadhali ninaposikia kwa masikio yangu madhambi yalivyokuwa mengi, afadhali kukosa haya macho. Anasema subhanallah. Na hivi utaona macho yanavyotumiwa hiyo ahbabu fillah. Ya pili, ya kwanza ni kuangalia zile viumbe za Mwenyezi Mungu. Samaki anaishi vipi? Kitumbu kidogo tu, tumbu ndogo kabisa, Mwenyezi Mungu anamruzuku, yuabreed, yuazaa, yuafanya yote hayo, tumbu kabisa. Na ndovu ilivyokuwa kubwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lingine hiyo ahbabu fillah ya macho kuyatumia ni an-nadharu fil mushafi, kuangalia huyu msahafu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyaangalia, kuyazingatia, kusoma. Kule kusoma harufu moja una thawabu 10, ukasoma mbili 20, 30, ukasoma Suratul Kahfi mamilioni ya thawabu. Ni neema. Haya macho ibada yake ni kuangalia kitabu na kukisoma na kuzingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-nadharu ila al-ulama, kuwaona watu, kuangalia watu mawali, maulama, watu wema ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alladhina idha ru'u dhukira Allah, wale ambao ukiwaona tu utakumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona tu mtu mcha Mungu, ukimwona tu ukakaa tu na yeye kidogo, tukimwona utamkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, ayuha alahbabu fillah, haya macho ibada kubwa tukufu ambayo aipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni albukau min khashyati llah, kukaa wewe peke yako, umeamka usiku ya manane, hakuna mtu na wewe, ukatawadhi, umesujudu, ukamsujudia Mola wako, alafu baada ya hapo ukainua mikono yako ukakumbuka mema yote anakufanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na alafu ukakumbuka machafu yote unayofanya wewe, ukakumbuka moto. Je, ikiwa sikusamehewa mimi? Ukakumbuka pepo, ukalia kwa mbele za Mola wako aliyokuumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema macho sampuli mbili hayatoguswa na moto siku ya Kiyama. Ainani la tamassahuma an-nar, ainun bakat min khashyati llah, macho yaliyolia kwa kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kina Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Umar ana alama mbili nyeusi hivi kwenye macho yake anavolia.
Kusimama mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ilhali amepata cheti kwamba yeye peponi. Mimi na wewe hatuna garanti yoyote, na yuacheka mtu hata hana habari, hata afikiri. Na macho ya pili, wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na macho yaliyokaa kwamba yanawalinda wale waliokwenda kwa njia ya Mwenyezi Mungu, wanawalinda wale, hayatodara na moto. La tano ni hili ni nzuri zaidi, naomba mimi na ndugu zangu wote waliohudhuria hapa wapate macho kama haya siku ya Kiyama, wa kuona haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala atazungumza na waja wake, na kwenye suratul Kiyama alisema wujuhun yawmaidhin nadhira, siku hiyo nyuso za watu zitakuja zinang'ara, ila rabbiha nadhira, zitakuja kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya macho raha yake ya mwisho kabisa kutimia kabisa ni pale utakapomuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Musa hapa aliomba, alikuwa kalimullah, niache na mimi anzur ilaika, qala lan tarani, hutoweza, walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, angalia jabali na tuma tu kidogo nuru yangu, ili ukiweza kutulia jabali lenyewe na wewe pia utaweza kuniona. Akatuma nuru kidogo Mola Subhanahu wa Ta'ala, Nabiyullah Musa akaanguka pale pale kupoteza fahamu. Hasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala tufanye wote ni macho yale yatakuja kuweza kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Suhaib radhiyallahu anhu arda, idha dakhala ahlul jannati aljanna, watu wa peponi watakapoingia peponi. Kuna neema kubwa ndugu yangu, ukajua moto uko pale, wewe sasa umeamuliwa kwamba wewe ni wa peponi. Mwenyezi Mungu atufanye ahlul janna. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar, atakayekuwa amesefiwa kwamba haendi motoni, wa udkhila aljannata, akatiwa peponi, faqad faz, huyo hakika amefaulu. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dakhala ahlul jannati aljanna, watu wa peponi sasa wakienda wakiongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaingia peponi, qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yakulu Allahu ta'ala, Mola subhanahu wa ta'ala atazungumza na waja wake ambao ameridhika nao, akawapa pepo kama zawadi ya kufanya amali nzuri duniani. Turiduna shay'an nazidukum, enyi waja wangu, mnataka kitu chochote niwazidishie leo? Atasema, watakuja kusema alam tubayyid wujuhana, ewe Mola wetu hujang'arisha mioyo nyuso zetu za ng'ara za mmiduka kwa nuru leo. Akaambia alam tudkhilna aljanna, ewe Mola wetu umetutia hukututia sisi peponi leo neema zote hizi. Alam tunajina minan nar, hukutuokoa na sisi na moto. Je, kuna mengine starehe hizi zote tunazoziona, kuna mengine mazuri zaidi ambao wasema nisiwazidishieni? Anasema pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam, macho yatakuwa yako tayari, fayakshifu alhijab, Mola subhanahu wa ta'ala atafungua ile pazia, ile hijab. Asema watakuwa wanamuona Mola subhanahu wa ta'ala. Kuna raha inayoshinda hiyo ndugu yangu. Omba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akujalie na wewe kuweza kumuona Mola subhanahu wa ta'ala. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, watakuja kumuona Mola subhanahu wa ta'ala. Akasema fama u'tu shay'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na raha zote za peponi, fama u'tu shay'an, watakuwa hawakupata kitu chochote ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim, ambacho chawapendekeza chawafurahisha zaidi kama kumuona Mola subhanahu wa ta'ala pale peponi. Sasa neema kubwa ya macho ni pale utakapokuwa umepata chansi na fursa ya kumuona Mola subhanahu wa ta'ala, ikiwa macho hayo hapa unayatumia kwa njia ya kumuudhi Mola subhanahu wa ta'ala, waweza kunyima usimuone Mola subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, Na macho tulizungumza ibada yake, na sasa kuna maasi ya macho. Haya macho yani kuna njia na maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna viungo hizi zinafanya zinaa, na zinaa ya macho ni kuangalia, zinaa ya masikio ni kusikiza, zinaa ya mkono ni kudara kichafu, zinaa ya miguu ni kwenda pabaya. Anasema zote hizi huwa zina collect zinaa. Hasa haya macho, moja kwenye maasi ambayo yanafanya macho ni kwamba kumwangalia mwanamke ambao hastahili kuangalia. Umekaa ukamwangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nadratul ula lak, wewe kule amejitokezea tu hivi nje, hata kama ni kutupu huna dhambi, lakini ukawa umepumbaa wamwangalia yeye wategea hivi hapo sasa huyu amejitokezea tu hivi. Wathani alaika, ya pili sasa ukiwa umeendelea umemwona, a'udhu billah, sasa shetani akupeleka tena mwangalie, sasa hapo umeshaanguka kwenye madhambi, lazima utubie kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya macho ukiangalia, na leo mangapi tunayoangalia hayamridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye matalavisha, kwenye simu zetu, majumba yetu, mabinti yetu, majumbani. Subhanallah, kuna haya ma internet machafu kiasi gani tunayoyafanya kupitia macho yetu. Anasema kullu alhawadithi mabda'uha min an-nadhar, machafu yote. Ukisikia mtu amepata AIDS, mwanzo wake alimuona tu mwanamke akamsalimia, akazungumza na yeye, akaenda, mengine akafuatia. Yote ukiona tu machafu yote yanaanza kwa macho. Umemwona, ukisikia mtu amezini, amepata mtoto haramu ama ni mara haramu, yameanza tu na macho kuangalia. Sasa visa viwili inshallah kumalizia. Mmoja alikuwa ni mwadhini, alikuwa si kama zamani. Hapa kuna maspika ambie nyumba zamani watu wakipanda juu ya sakafu kuadhini, akiadhini lakini wapeleka macho yake, akimaliza hapa na hapa. Alikuwa binti mwingine nyumba pale, akimaliza mwenyewe ukumba pale, akamwangalia, akacheka cheka na yeye, akashuka pole pole hivyo kila siku. Macho tumeanza tu na macho, angalia habari ya macho. Akawa siku moja akashuka akabisha mlango, salamu alaykum, wa alaykum salam, pole pole akamsalimia. Akaenda siku nyingine, akimaliza kuadhini, wenda umsalimia, mimi leo nimekupenda, nataka nikuoe. Akamwambia sawa, ameanza kupendana, hakuna shida. Akamwambia sharti yangu ni moja, wewe nipenda sana, babangu hatokubali unioe, lazima uache Uislamu. Wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Akasema shida yuko wapi? Nitawacha. Waliyadhu billah. Ameanza wapi? Na macho tu. Akawacha Uislamu pole pole, akamwalika pale nyumbani, akawa anaishi na yeye na kila kitu, analewa. Siku moja yuko juu kwenye sakafu amelewa taabani, akaanguka huyo, pum, akaenda chini na amekufa, na si Muislamu, waliyadhu billah. Na yule yule mwanamke baada muda mrefu akapata dawa, akasilimu. Yeye ameacha dini yake kwa ajili ya haya macho. Yule mwenzake neema hiyo Mwenyezi Mungu alimpokonya. Allah haweza kukupokonya ile neema ukitumia kwa vibaya, akampokonya neema hiyo, pengine alipata yule yule akasilimu, huyu ameenda motoni, waliyadhu billah. Nyingine, ayuha alahbabu fillah, ni moja alimlilia shekhe akamwambia, mimi shida yangu shekhe, siwezi haya macho, nikiwa mimi nafanya kazi hotelini reception, mwanamke akipita mimi siwezi ushika tu kumwangalia, utanisaidia vipi? Akipita mwingine wanakuja amevaa vizuri, mimi huangalia huyu, najua ninachota madhambi, nitajisaidia vipi? Akamwambia, mtu akiandikiwa dawa na daktari sihutumia. Nasema na mimi nitakuandikia, utatumia, nitatumia. Akamwambia shika kalamu na kitabu, kila ukimwangalia mwanamke andika rakaa mbili za swala, ni faini yako. Umemwangalia mwingine mbili nyingine, umemwangalia mwingine mbili nyingine. Sema siku ya kwanza nikaswali 20, sema siku ya pili nikapa 20. Nilipomaliza kazi mimi shekhe nimemwahidi kwamba nitaswali zote. Sema nimeziswali nikaswali nimeswali nimechoka. Sema kesho mimi sitafanya. Shetani yule yule akanisukuma, nikaenda siku ya pili kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, nikahepa hepa nikatoka na rakaa 16, nikahepa tena nikatoka na rakaa 10.
Alafu shetani mwenyewe akasema, huyu ikiwa mimi kila nikimwonyesha jambo kidogo la kumwangalia mwanamke ni rakaa mbili amsujudia Mola wake, afadhali asimwangalie. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akiona tu alikuwa akijipanish rakaa mbili mbili. Lazima tuhakikishe, ayuha alahbabu fillah, la kumalizia dakika moja mbili. Anasema shair, wa idha khalawta biribatin fi dhulmati, unapokuwa na haya ni maradhi mengi, uko mahali peke yako, ni giza, waona hakuna mtu, peke yako kwa rumu. Wanafsu da'iyatu ila tughyani, nafsi yako ya kupush kufanya machafu, kuangalia video chafu, kuangalia vitu kwenye TV machafu. Fastahi ila nadhari ilah, uone haya, Mola yuaniangalia mimi hapa. Sema tu kwamba iambie nafsi yako, fastahi ila nadhari ilahi wa qul laha, iambie nafsi yako, inna alladhi khalaqa dhulama yarani, yule Mola aliyeumba giza yuaniangalia hivi, afadhali nione haya, nimwogope Mola subhanahu wa ta'ala. Hiyo ahbabu fillah, haya macho ni neema kubwa sana, tuyatumie kwa njia ya kumridhisha Mola subhanahu wa ta'ala, ndio tutakuwa siku ya Kiyama, tutakuwa ndio Mola subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anatuambia muteremshe chini macho yenu, mkaona macho ghuddu absarakum, tumeambiwa lazima ghaddu albasar, tumeamrishwa kuteremsha na mambo macho yako yapeleke chini. Turudi kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ja'alani Allahu wa iyyakum من الذين يستمعون القول فاتبعون احسنه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله.